Kipekee nachukua nafasi hii kwa dhati kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto na kuhakikisha wanapatiwa haki zao kwa mujibu wa katiba. Kazi hizi ambazo zinasimamiwa na viongozi wetu hao wakuu, tuna kila sababu ya kila mmoja wetu kuziunga mkono. Na nasema hayo kwa sababu viongozi hawa wamekuwa mstari wa mbele kutoa miongozo, lakini kupiga vita masuala haya. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa upande hasa wa Zanzibar, wale wenzetu ambao wanashughulika na jukumu hili wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Wale paralego ambao mara nyingi nimekuwa nikishiriki shughuli zao wamesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Msaada ambao unapatikana kwa jamii zetu, kwa wananchi wetu, umekuwa ukitoa mchango mkubwa kuelekea kupata haki zao kwa misingi ya sheria. Lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba wananchi wote kutoa mashirikiano katika hili. Haki ni wajibu wa kila mtu, na kutekeleza haki, kusimamia haki ni sehemu ya ibada katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuyasimamia haya, ana wajibu wa kutoa msaada. Hapa umezungumzwa zaidi msaada wa kisheria, lakini saa nyingine inaweza ukahitajika msaada mwingine ambao utafanikisha ule msaada wa kisheria kutekelezeka. Kwa hiyo kila mmoja wetu asisite kutoa ushirikiano katika maeneo yote ili kuhakikisha wananchi, hasa wale ambao wana mazingira magumu na wale wanyonge, wanapata haki zao za kisheria. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu kwa vyombo vyetu ambavyo mwisho wake haki zile zinakwenda kwao. Wenzetu wa Mahakama Kuu ama mahakama kwa ujumla, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hakika wamekuwa wakifanya kila linalowezekana kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Na nikiri tumepiga hatua kubwa kutoka pale tulipotoka, na hii tunapaswa kuiendeleza mpaka tuhakikishe kwamba kila mmoja anapata haki yake kwa wakati, lakini kwa kufuata misingi ya kisheria bila ya kutokea mengine yoyote yasiyohusika na maeneo haya. Ndugu zangu wananchi na washiriki wenzangu, sisi sote naamini tutakuwa mabalozi wazuri. Waheshimiwa masheha mko hapa, waheshimiwa madiwani, hakuna mtu ambaye hayuko kwenye shehia. Kila mmoja yuko kwenye shehia, sote tupo kwenye shehia. Kwa hiyo waheshimiwa masheha mko hapa, waheshimiwa madiwani mko hapa, naomba twende tukaitendee haki nafasi yetu, twende tukasimamie hili na tuhakikishe tunalifanya ilivyo, kuona kwamba kila mmoja anapata haki yake ya msingi na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo tuwaachie wenye mamlaka ya kufanya hayo wafanye hayo kwa mujibu wa sheria, bila ya kuwabugudhi, bila ya kuvunja misingi.
Ili nchi yetu iweze kwenda vizuri katika maeneo hayo.